Mimi nisharudisha.
Usharudisha.
Napola. Niko asante sana.
Ndio nafika, ndio hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Karibu mheshimiwa. Mkuu. Karibu sana. Mambo vipi?
Sasa kwema kwema.
Wema. Chief.
Na.
Mwenezi.
Na.
Pole na majukumu.
Asante.
Asante sana. Mzigo huo.
Hongera sana kwa kurudisha fomu.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana. Asante sana. Labda kama kuna maelekezo mengine tutapokea.
Of course tunashukuru kwa maana ya kwamba tunaendelea. Sisi leo tunafanya zoezi moja tu la kuhakikisha tunapokea fomu. Leo ndo tarehe ya mwisho, tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, tarehe ya mwisho kabisa kwa watiania wa ubunge kurejesha fomu. Hili litafungwa rasmi saa 10 kamili. Kwa hivyo tangu asubuhi tumekuwepo hapa, tunaendelea kupokea fomu za waheshimiwa wagombea wetu kwa nafasi ya ubunge, na bado tupo, ofisi zilikuwepo wazi tangia asubuhi. Kwa hivyo leo ndio siku ya mwisho ya kurejesha fomu kwa maana ya kuchukua na kurejesha. Maelekezo mengine kama chama tutaendelea kuyatoa kadiri tutakavyokuwa tunapokea kwa viongozi wetu wa ngazi ya juu. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri waheshimiwa wagombea wetu, lakini tuendelee kuwasihi, endeleeni kujiandaa na maandalizi ya uchaguzi huu wa kura ya maoni ya ndani, na sio muda mrefu sana tutatangaza tarehe ya kura ya maoni.
Naitwa Herode Langsi Jivava. Ni diwani mstaafu katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwenye kata ya Tunduma mjini. Na kwa nafasi yangu hiyo pia nilipata nafasi mwaka 2015-20 kuchaguliwa kuwa makamu meya halmashauri ya mji wa Tunduma. Baada ya chama changu kutangaza fursa ya kuchukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge na urais na udiwani, mimi nimebahatika kupata fomu katika nafasi ya ubunge jimbo la Tunduma ambalo mwanzoni lilikuwa linaongozwa na mbunge Frank George Mwakajoka. Na leo mnavyoniona waandishi wa habari, nimekuja kurejesha fomu saa 9:30 jioni. Kwa nini nimeamua kurudisha fomu? Nimeamua kuchukua fomu. Nimeamua kuchukua fomu kwa sababu kwanza chama changu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa kitu kinachoamini chama changu kinaamini kwanza demokrasia, uhuru wa mtu kufanya anachoamini ni sahihi bila kuvunja sheria. Kwa hivyo utaona namna ambavyo chama chetu hapa kilikuwa na mbunge, lakini bado chama kimetoa nafasi kwa kila mwanachama kuomba nafasi ya ubunge katika jimbo la Tunduma na majimbo mengine kwa uwazi, na hakuna kizuizi chochote, tofauti na vyama vingine ambako kuna vizuizi, majimbo mengine hawaruhusiwi kugombea, lakini sisi Chadema ni kila jimbo mwanachama yeyote mwenye sifa za kuchukua fomu na kujaza na kuirejesha ambaye anataka nafasi ya ubunge anaruhusiwa kugombea. Kwa nini sasa waandishi wa habari nimeamua kugombea ubunge jimbo la Tunduma? Mimi nimekuwa mtumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma karibu miaka 5 sasa. Na katika nafasi yangu ya kuwa diwani na kuwa makamu mwenyekiti, viko vitu vingi ambavyo nimeona nimevitetea nikishirikiana na mbunge aliyekuwepo kwenye jimbo la Tunduma Bwana Mwakajoka. Lakini sasa kwa sababu nimetoka ngazi ya kwanza na ninatamani kila ambacho ninacho nikipeleke kwa ngazi ya pili ambayo ni kuwatetea wananchi kwa ngazi ya bungeni. Na uwezo huo ninao kwa sababu nimekomaa sasa katika miaka 5 ambayo nilikuwa halmashauri, nimeona namna ambavyo natakiwa kuwatetea wananchi, nimeona namna ambavyo natakiwa kusimamia miradi ya maendeleo, nimeona namna ambavyo naweza kuwa mwakilishi katika jimbo la Tunduma, kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Tunduma. Lakini nimshukuru sana mbunge aliyekuwepo ambaye ni Frank Mwakajoka ambaye anamaliza muda wake. Kimsingi ni kati ya wabunge ambao tumeshirikiana vizuri kusimamia miradi ya maendeleo, ameshiriki vikao vya halmashauri, tumekuwa naye bega kwa bega, tofauti na huko nyuma kwenye majimbo haya kulikuwa na wabunge, kati ya mbunge na madiwani wanakuwa wanaachana, lakini sisi tulikuwa kitu kimoja.
Katika kuhakikisha tunasimamia halmashauri ya mji wa Tunduma. Na ndio sababu naona halmashauri ya mji wa Tunduma imepata hati safi mfululizo kwa miaka 4 toka tumeingia kuwa madiwani. Wakati huko nyuma kulikuwa inapata hati chafu. Lakini pia tumepiga hatua kubwa sana ya maendeleo katika mji wa Tunduma. Hiyo inasababishwa na mimi mwenyewe, lakini nikisaidiwa na mwenyekiti wangu wa halmashauri ndugu yangu Ali Mwafongo pamoja na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri sana kuhakikisha maendeleo ya Tunduma yanakwenda kwa spidi katika kipindi ambacho cha kipindi cha miaka 5. Kwa hivyo mimi kama mwanachama wa Chadema mwenye haki na ninayeamini kwamba naweza kufanya maendeleo makubwa katika mji wa Tunduma, nimeona ni thubutu kuchukua fomu ili nisubiri fursa sasa ya chama kikiniteua kwa nafasi hiyo ya kwenda sasa kupigiwa kura na wananchi, basi na wanachama wa Chadema kwa vikao vyetu vya ndani, basi sasa naisubiri fursa ya chama changu kamati kuu kuteua. Lakini pia fursa ya pili itakuwa ni pale ambapo wanachama wataruhusiwa sasa, wanachama wa mkutano mkuu jimbo la Tunduma kupiga kura kwa kati ya wagombea tuliokuwa tumechukua fomu katika jimbo hili la Tunduma. Kwa hiyo ndio nafasi ambayo naisubiri sasa chama changu kiweze kuniteua. Ikisha niteua basi nitapelekwa kwa wanachama ili niweze kupigiwa kura. Na nina imani kubwa kwamba nitashinda kwa sababu tangia niwe makamu meya katika halmashauri ya mji wa Tunduma sijawahi kuwa na mgogoro na mbunge wala na meya wangu wa mji. Ni kati ya halmashauri ambazo tumemaliza tujawahi kukaa kikao cha kusuluhishana kwamba kuna kitu tumekwazana kati ya mbunge aliyekuwepo jimboni na mwenyekiti wa halmashauri na wanachama wenyewe. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa ushirikiano. Ukiona eneo kuna amani namna hii, kwa nini usigombee? Unakuwa na mashaka gani kugombea? Kwa hiyo yeyote anaweza kashinda kati ya wagombea sisi, kwa sababu hatukuwa na mgogoro wote na tumefanya kazi kubwa. Tulizikuta shule za msingi Tunduma, shule za msingi tulizikuta 20 mwaka 2015. Sasa hivi ninavyoongea waandishi wa habari, tumejenga na kushirikiana na wananchi tumezijenga shule mpya 25. Lakini pia tulizikuta sekondari 6 wakati tunaingia madarakani mwaka 2015. Mpaka hivi ninavyozungumza tuna sekondari mpya tena 10, kwa hiyo tuna sekondari mpya 16. Lakini hiyo haitoshi, wakati tunaingia kuwa madiwani mwaka 2015 tulikuta mapato ya halmashauri ya mji wa Tunduma yanakusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800.3. Hivi ninavyozungumza waandishi wa habari, tumekwenda kukusanya mapato ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Sasa hivi tuna bajeti ya mapato ya mji wa Tunduma, tumepandisha mapato ya mji wa Tunduma kutoka bilioni 1.8 tumekwenda bilioni 5.3. Sio kitu kidogo, na hiyo ni asilimia karibu 250. Sio kitu kidogo katika halmashauri ndogo changa kama ya Tunduma kukusanya mapato kwa kiwango hicho kikubwa. Lakini tumetekeleza kwa kiwango kikubwa miradi ya kimkakati. Hospitali ya wilaya tumesimamia, hata wakandarasi waliposumbua tuweza kuwaondoa na kuwabadilisha wengine. Kuna parking za halmashauri, kuna shughuli za kibiashara, tumefungua barabara, wananchi wanafurahia maendeleo ambayo yamepatikana kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo tunaamini kabisa mbunge wa jimbo la Tunduma atapatikana kupitia Chadema kwa yeyote aliyechukua fomu na kurejesha katika ofisi yetu kama tukiteuliwa. Nimeulizwa kwamba kama nikichaguliwa ama nikiteuliwa na chama ama nikashinda ubunge wa jimbo la Tunduma, wategemee nini wananchi? Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema mwanzoni, kama kipindi kifupi nimeyasema haya ambayo tumefanya maendeleo makubwa. Kwanza wategemee kwamba wanapata mbunge bora kuliko wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kwanza nina uwezo na ninajiamini. Lakini mbaya kikubwa zaidi ni kwamba wanachama wa Chadema wana maumivu makali na wanapitia kipindi kigumu sana. Ingawa mbunge aliyekuwepo jimbo la Tunduma hakufanya hayo, tunampongeza. Sababu mtu akifanya mazuri unampongeza aliyekutangulia ili ufanye wewe sasa utakuja baadaye. Alifanya kazi nzuri. Kuna wabunge wengine wa kike na wa kiume, mmesikia wengine wanalalamika waliteswa na ngono kwenye vyama humu vya siasa. Hata unamshangaa mbunge ameteswa na ngono miaka 5 anaburudika tu. Alafu inafika mwishoni ndo analalamika kwamba panauma. Tunaona ni kituko sana. Lakini bado wabunge wengine wa kiume kabisa wamekubali kusaliti chama. Unasaliti, umepigiwa kura na wananchi, unakaa wewe na mke wako, unaamua kuhama chama kimya kimya, alafu unawatelekeza wananchi bila kuaga, na baadaye tena unakwenda kugombea. Kwa hiyo mimi kati ya kitu ambacho kimenitia uchungu na nimeamua kugombea ili nikaijengee heshima chama changu, nipige ubunge wangu miaka 5, nilete maendeleo makubwa kushirikiana na wananchi, alafu baadaye nije nikabidhi kura kwa wananchi kwa salama, kuliko wenzetu ambao anakwenda bungeni, ukimpa akipewa ubunge inakuwa ni fursa kwenda kujiuza. Yaani mtu anaona ubunge ule ni nafasi ya kwenda kutafuta maisha. Mimi maisha nilishayapata, nifanya biashara siku nyingi, nimeishi Tunduma, kama ni mboga za majani, ugali nimekula na wananchi wa mji wa Tunduma, sioni cha kunirubuni, na nimekuwa kiongozi mkubwa hata wa kanisa pia. Nimefanya kazi ya ujumbe wa halmashauri kuu miaka 10 Diocese ya Konde KKT, nafasi ambayo sio nafasi ndogo. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba ni kati ya wabunge ambao watawakilisha wananchi vizuri na hakutakuwa na manunguniko. Lakini mpongeze pia mbunge aliyekuwepo, ndicho ambacho hata mimi nitakifanya. Mbunge aliyekuwepo ameweza kukaa katika jimbo la Tunduma akitokea Dodoma. Wabunge wengine wanakuwa akishakuwa mbunge tu akai Tunduma kwa wananchi, yani anaogopa wananchi, anajificha, anakwenda kukaa Dar es Salaam, Dodoma. Mimi ni kati ya wabunge ambao nikitoka bungeni nitafika Tunduma, nitaishi na wananchi Tunduma.
Maana nimejenga Tunduma na mimi maisha yangu nimechagua Tunduma. Kwa hiyo wanachama wananchi wa vyama vyote, nikishashinda kuwa mbunge nitawatendea haki wananchi wa vyama vyote bila kuwabagua. Na ninaamini mimi ni mtu sahihi ambaye nitaongoza Tunduma kwa uadilifu na weledi mkubwa. Wananchi watafurahia matunda ambayo tutashirikiana na wao kuleta maendeleo. Lakini kikubwa nitakiheshimu chama changu, kwa sababu chama changu, bila chama changu cha Chadema nisingesikika mimi Jivava. Ningebakia tu kitwa Jivava mwanachama, lakini chama kilinipa fursa 2015 na wananchi wa Tunduma kushirikiana na wanachama Chadema wakanipa nafasi. Kwa mwandishi wa habari, utegemee maendeleo makubwa sana. Yako mambo siwezi kuyataja sasa. Nikishateuliwa kwa ngazi ya chama sasa kwenda kukutana na yule wa Chama cha Mapinduzi, nondo ninazo nyingi, mnanifahamu sana, nondo ninazo nyingi. Na sitegemei kama kuna mtu kutoka vyama vingine atakayenizidi wakati huo ukifika, kama chama kiniteua na wanachama kwenye vikao vya ndani wakiniruhusu, mtarajie maendeleo makubwa. Waandishi wa habari, mna maswali ya kichokozi, nadhani ndio taaluma inakuwa sasa. Nimekwambia pale mwanzoni mimi ni babu wa siasa na ni kati ya watu ambao nikishindwa siku ile ile kwenye chumba cha uchaguzi nitampongeza mwenzangu atakayekuwa amepita, lakini tumekubaliana kwenye chama, miongoni mwa sisi wagombea kama tuko 7, tuko 8, tuko 10, tumekubaliana kwa kauli moja ili kutokigawa chama na kutohangaisha wananchi wa Tunduma kuanza kutufikiria sisi. Nikishindwa kwenye kura ya maoni ndani ya chama changu ama nisipoteuliwa na kamati kuu, atakayeteuliwa akaingia kwenye kura ya maoni, hata mimi nisipoingia, ama atakayechaguliwa na moja akanishinda kwenye uchaguzi ndani ya chumba, mimi nimejitolea kuwa meneja kampeni wake. Hata kama kuna meneja kampeni mwingine anayempenda, mimi nitashirikiana na huyo meneja kampeni kumuuza, kwa sababu nia ni kutaka chama chetu kishinde na wananchi wa Tunduma wapate maendeleo. Nia sio Jivava ashinde, nia ni chama kishinde na wananchi wapate maendeleo, kwa sababu tunaamini chama pekee kinachoweza kuleta maendeleo katika Tanzania na katika mji wa Tunduma ni Chadema pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.